Acheni utoto wa kiroho.
Amen.
Katika makuzi ya kiroho kuna hatua tatu.
Amina.
Hatua ya kwanza ambayo Biblia inazungumza ni hatua ya kuwa mchanga kiroho, yaani mtoto wa kiroho.
Amina.
Na Paulo analiambia kanisa la Korinto, watoto wachanga siku zote wamezoea kunyweshwa maziwa na si chakula kigumu.
Amen. Amen.
Sijui kama naongea na watu hapa.
Amen.
Lakini la pili, Paulo analozungumza kwa kanisa la Korinto,
Ndio.
anasema watoto wachanga kiroho ni wale ambao hawana neno la haki mioyoni mwao.
Amen. Amen. Amen.
Anasema sifa ya mtoto mchanga kiroho
Amen. Naam.
ni bendera fuata upepo.
Amen.
Akisikia la kushoto analisikiliza, akisikia ya kulia anayasikiliza, akisikiliza ya nyuma anasikiliza, akisikia ya kushoto ya nyuma yake anasikiliza, ya mbele yake anasikiliza.
Ndio. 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 Ndio.
Ni watu wasiokuwa na msimamo kwenye imani.
Amina.